Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kutoa mafunzo mbalimbali ambayo tunayatoa kwenye hii channel yetu. Kama we ni mgeni kwenye hii channel na hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo tumepost kwenye hii channel. Na tayari kama we ni subscriber, usisahau kulike, comment na kushare hii video kwa wengine ili nao waweze kupata mafundisho haya. Sasa hapa leo mbele yenu kuna somo muhimu sana ambalo nimeona nilitoe ili watu waweze kufahamu. Kama unavyoona kichwa cha habari hapo kinavyojielezea kwamba ni jinsi gani unaweza kufanikiwa kupitia online business au biashara ya mtandaoni. Tunaona kwamba kuna watu wengi sana wanahangaika na kutaka kujua jinsi gani ataweza kufanikiwa kupitia au ataweza kufanya biashara ya mtandao, au mtandaoni kuna biashara gani ambazo mtu anaweza akazifanya na mwisho wa siku zikamletea mafanikio. Kwa hiyo hili somo linahusu jambo hilo. Umeona? Kwa hiyo kaa, sikiliza kwa makini uweze kuelewa. Hapo utaweza kupata kitu ambacho kitaweza kukusaidia na kuweza kujua unaanza vipi na wewe kuweza kujiingiza kwenye hizi biashara za mtandaoni, aidha kama kutaka kufanya uwekezaji au kutaka kutengeneza biashara zako wewe mwenyewe. Kitu cha kwanza elewa, tunaposema online business maana yake nini? Kwanza elewa maana ya online business. Online business hii ni biashara yote inayofanyika mtandaoni badala ya dukani au ofisini au ofisi ya kawaida. Sawa, eh? Kwa hiyo unaposikia online business ni biashara yoyote ambayo inafanyika kidigitali, maana yake mtandaoni, haifanyiki dukani wala ofisini kwa njia ya kawaida ambayo watu wameizoea. Umeona, hii inafanyika mtandaoni kwenye majukwaa yake ya hizo biashara zinavyokuwa zinafanyika. Na mfano wa online business ni kama vile kuwa na e-commerce. E-commerce, sawa? E-commerce hii ni duka ambalo linakuwa ni mtandaoni au ni website ambayo inakuwa inauza bidhaa mtandaoni, umeona eh? Au unaweza ikawa ni jukwaa ambalo linatangaza bidhaa fulani kupitia mtandaoni, kuuza bidhaa kupitia tovuti, ndo maana ya e-commerce. Maana unauza bidhaa zako kupitia tovuti au website, kwa mfano WhatsApp, Instagram, Jumia, Shopify na kadhalika. Tunakuja kuona mfano wa hizi e-commerce kama vile Alibaba, umeona, Shopify, Amazon na nyingine nyingine nyingi ambazo watu wanaingia kule wanafungua account na kuweza kununua magari, kununua bidhaa mbalimbali, wengine wakaweka oda za magari yao. Hivyo kwa hiyo zile zinaitwa e-commerce, ni website zile ambazo watu wanaingia na kuweza kuagiza bidhaa ambazo wao wanakuwa wanazinunua. Pia aina nyingine ya biashara ya mtandaoni, aina nyingine ya online business ni affiliating. Affiliating hii tunasema ni biashara ya kushirikisha au network marketing. Umeona? Hii inawezesha, hii affiliating au network marketing itakuwezesha wewe kuweza kupata commission kwa kuuza bidhaa au huduma za kampuni nyingine. Manake hii unafanya biashara ya kuuza bidhaa za kampuni nyingine au huduma za kampuni nyingine, au kitendo cha wewe kushirikisha watu kwenye hiyo kampuni basi ikakuwezesha wewe kuweza kupata commission. Kwa hiyo biashara za namna hiyo ambazo watu wanakuwa wanashirikisha watu na kuweza kuwa wanapata commission tunaziita affiliate marketing au network marketing. Zipo nyingi sana, tunaona kwa mfano kuna living product, living water product, sijui ile umeona, kuna Eternal na makampuni mbalimbali yanahusika na kuuza madawa. Kwa hiyo ile inakuwa ni affiliate marketing, umeona. Kwa hiyo watu wanapowaleta wanachama wapya kwenye kampuni wakajirejista kupitia linki zao au majina yao, basi wanakuwa wanafahamika ni watu wa mtu fulani, na mwisho wa siku hao watu wanakuwa wanapata nini? Kamisheni. Umeona, kwa kila ambacho hao watu watakuwa wanakifanya kwenye hiyo kampuni au kwenye hiyo kampuni. Aidha wakinunua basi kuna commission unapata, au wakiuza basi kuna commission unapata hivyo. Pia aina nyingine ya biashara ni freelancing. Hii freelancing manake wewe ni mjuzi, una utaalamu, una uwezo wa kuuza utaalamu wako mtandaoni na watu wakakutafuta, na mwisho wa siku Ukaweza wakakulipa na ukaweza kujiingizia kipato. Kama ni mtaalamu mtandaoni, mfano wewe designer, unaweza ukadesign logo, ukatengeneza website, au mwandikaji kuandika, au ukawa una uwezo wa kuandika makala mazuri, au ukawa wewe ni translator, mtafsiri, unaweza ukatafsiri lugha yoyote. Kwa hiyo kuna watu wanatafutwa na kuna watu wanahitaji huduma hii ya freelancing, kwa maana kwamba uwafanyie kazi yao ambayo wanakupa na mwisho wa siku wanakulipa. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kujiingizia kipato mtandaoni. Pia kutengeneza website, kama wewe ni website designer, unaweza ukatengeneza website kwa mtu binafsi au za kampuni au za taasisi, basi unaweza ukalipwa pesa nzuri tu ukawatengenezea website. Sawa? Aina nyingine ya biashara mtandaoni ni digital content. Hizi digital content manake wewe unakuwa ni mtengeneza maudhui mtandaoni. Digital content manake unatengeneza content, maudhui ya kidigitali, aidha kwenye mifumo kama vile YouTube, TikTok, blog au ukawa unauza kozi mtandaoni. Wewe unaitwa ni digital content, kwa maana kwamba unatengeneza. Usione hawa ma YouTube, watu wanaanzisha YouTube channel zao, wana pale, ile ni njia mojawapo ya kuweza kuwaingizia kipato, kwa sababu wanapokuwa wanatengeneza hayo maudhui na watu wakawa wanavutika na kupendezewa kuhusiana na hayo maudhui au hizo content ambazo wanazitengeneza, basi hawa waliotengeneza hilo jukwaa, hawa YouTube, watu wa YouTube wanakuwa wanakulipa wewe ambaye umetengeneza hiyo content pesa kutokana na idadi ya watu ambao wanakuwa wanaangalia content zako, kwa sababu wao pia kupitia jukwaa lao hili wanapitisha matangazo ya makampuni, taasisi mbalimbali, bidhaa. Kwa hiyo mwisho wa siku yale matangazo yao yanapokuwa yanaangaliwa na watu pia vile vile wakavutiwa, basi wanakuwa wananunua bidhaa. Kwa hiyo pia inakuwa ni njia mojawapo ya wao kutangaza biashara zao, na wewe ndo utakuwa ni mtu ambao utakuwa unawaletea wateja, kwa sababu watu wengi wanaangalia content zako. Kwa hiyo katika kuangalia humo, wapo wengine watavutiwa na hizo biashara ambazo watu wa YouTube wanazipitisha au wanazitangaza, na mwisho wa siku watatokea kuweza kununua bidhaa. Kwa hiyo ndo maana wanakuwa wanakulipa wewe content creator. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo hapo ukiwa digital content lazima pia uwe na maarifa ya kuweza kutumia hivyo vitu. Umeona eh? Unaweza ukajiingizia pesa nzuri tu. Pia kuna masuala ya crypto and DeFi project. Kama tunavyoona cryptocurrency, hii ni teknolojia mpya, pesa mtandao. Umeona watu wananufaika kupitia pesa mtandao. Na pia kuna DeFi project. Hizi ni decentralized project, ni ile ni mifumo ya kipesa ambayo inajiendesha yenyewe kwenye teknolojia ya blockchain. Kwa hiyo huku unaweza ukafanya shughuli za uwekezaji, ukawekeza kwenye miradi hiyo hapo na ukaweza kupata pesa nzuri, kwa maana kwamba unawekeza pesa yako ili kuweza kuzalisha pesa zaidi. Ndio maana ya uwekezaji, unawekeza ile pesa yako inazungushwa na mwisho wa siku kuweza kukuzalishia faida kwenye miradi kama vile Web3 project zipo nyingi, pia kama vile kwenye Bitnest na kadhalika, ambayo pia hapo hata kwenye channel yangu naielezea sana Bitnest, zipo video zake, unaweza ukajifunza na ukajua jinsi gani ya kuweza kuwekeza. Sio tu Bitnest, zipo nyingi, kuna masuala ya Cryptex, umeona, kuna masuala ya Smart Mave, Smart Mave bot, marobot haya, hizi zote ni zinaingia kwenye crypto na DeFi project ambazo watu wanakuwa wanazifanya. Sawa? Kwa hiyo hizi ndo baadhi ya online business ambazo watu wanazifanya. Sasa kitu cha pili cha muhimu ambayo cha wewe kuweza kukifahamu ni kifuatacho. Mambo muhimu ya kuelewa kabla ya kuanza hii biashara mtandaoni. Kwanza, fahamu nini unataka kufanya. Kama wewe unataka kufanya online business, basi jua wewe unataka kufanya kitu gani. Je, katika hivyo nilivyovitaja, wewe unataka kuwa digital content creator, au unataka kuwa freelance, au unataka kuwa web freelance, au unataka kuwa na e-commerce yako, ufahamu. Usianze tu kwa sababu wengine wameanza. Na pia kama unataka kuwa ni investors, unataka kuwa mwekezaji, basi inabidi ujifunze kuhusiana na huo mfumo wa uwekezaji, unafanyaje kazi, unazalishaje, unawezaje kukuzalishia mapato, umeona, na vitu kama hivyo, ili uweze kujua kwamba ninachoenda kukifanya ni hiki. Baada ya kwisha kujiridhisha, basi unaweza ukaanza ukiwa unajua kitu gani unachokifanya. Chaguo, sawa eh? Pia uwe na ujuzi au maarifa ya msingi.
Umeona, eh? Maanake unapotaka kufanya hiko kitu, kama ni shughuli ya uwekezaji au kama ni freelancing, basi uwe na ujuzi wa hiko kitu ambacho wewe unaenda kukifanya. Labda kama kuwatengenezea watu website, uwe na ujuzi, umeona, wa kutengeneza website, umeona, eh? Kujua kutumia pia uwe una uwezo, kwa sababu biashara yako ni ya mtandaoni, basi uwe una ujuzi wa kutumia simu au laptop kwa ufanisi, kutumia mitandao ya kijamii kwa biashara, pia njia za kutangaza biashara yako kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, WhatsApp, TikTok, Instagram na kadhalika. Pia kujua namna ya kutengeneza value huduma au bidhaa yenye maana kwa watu. Pia kuongezea thamani hiyo bidhaa yako ambayo unataka kuifanya. Pia uwe mwaminifu. Jambo la tatu, kuwa mwaminifu. Kuna baadhi ya watu wanafanya online business lakini si waaminifu kwa wateja wao, si waaminifu kwa watu wao ambao wanawashirikisha fursa. Online watu watanunua au watu ambao wanawauzia bidhaa. Kwa mfano kuna mwingine anaweza kuambia na kuuzia bidhaa, unamlipa pesa alafu akutumii ile bidhaa. Kwa hiyo huyu si mwaminifu, maana yake akakuibia hapo. Baadaye ukianza kumtafuta na kublock. Kwa hiyo jenga uaminifu kwa watu wako, kuwa mwaminifu na mwadilifu, umeona, eh? Usiwe tapeli. Pia weka taarifa wazi za biashara yako, umeona, eh? Kwamba kama wewe pia ni katika zile biashara zote tulizosema pale, weka taarifa wazi. Kwa mfano kama unajihusisha na masuala ya affiliate marketing, kupromote mifumo ya uwekezaji ya kimtandao, basi weka wazi hiyo biashara, watu wajue changamoto zake zikoje, faida zake zikoje. Kwa hiyo mtu aamue yeye mwenyewe anaingia aliyakuwa amejiridhisha. Pia toa huduma bora kwa watu wako. Pindi utakapokuwa unaulizwa maswali, basi uweze kujibu. Weza kama umeweka labda tangazo mtandaoni, alafu ukaweka namba yako ya WhatsApp au group lako, watu wakaingia na kuweza kukuuliza maswali, basi huwe unajibu kwa haraka. Umeona, epuka ulaghai au ahadi za uongo. Pia usiwe muongo, mdanganyifu. Umeona, ukawa unawaahidi watu kwamba yani ahadi za uongo, mwisho wa siku ukawa huwatimizii. Kwa hiyo hiyo uaminifu itakuondosha na mwisho wa siku utaweza kufeli. Na pia vile vile hapa inaingia kwamba wewe ambaye unafanya hiyo shughuli, kama wewe ni affiliate au networker wa mfumo fulani, basi hakikisha huo mfumo ambao unaufanya unaujua vizuri, umeuelewa, na sio mfumo ambao utawapelekea watu kuweza kupoteza pesa zao. Na kama ni mfumo ambao huna uhakika nao, basi ni afadhali ukaweka tahadhari kwamba mtu awekeze kiasi ambacho hata kikipotea basi hatoweza kuathirika chochote, kwa sababu kuna baadhi ya mifumo haiko wazi, imefungwa, haujui. Lakini kuna mifumo mingine iko wazi, hata mtu mwenyewe anaweza akafuatilia na kuona asili ya hiyo biashara iko vipi, inafanyikaje, pesa zinaingia vipi, umeona, eh? Yaani unaona kila kitu, mtiririko, ripoti za washiriki ambazo kama ni robot linafanya trading, basi lazima upate order au details za hizo trading ambayo robot linakuwa linafanya. Kwa hiyo huu ni uwazi, transparency. Sasa na transparency nyingi huwa zinapatikana kwenye blockchain project na DeFi, lakini project nyingine zinakuwa haziko wazi, zimefungwa. Kwa hiyo hata hujui kipi kinachofanyika. Kwa hiyo biashara kama hizo ambazo haziko wazi ni vizuri kuweza kuzifanyia uchunguzi wa kina, na mwisho wa siku ukijiridhisha, basi kuwekeza kiasi ambacho wewe mwenyewe unaona hiki ni sahihi, hata kikija kikipotea basi hautoathirika na chochote. Pia jifunze kuhusu digital marketing. Hii hapa digital marketing kwa wale ambao wanataka kujikita kwenye kufanya sasa online business, kuwa na e-commerce zao au kuwa na kufanya affiliate au kuwa wa content creator. Fanya digital marketing kwa maana kwamba wewe unajua kutumia ile mitandao ya kijamii, umeona, social media marketing, kuweza kutafuta biashara kwa watu ambao wanahitaji huduma zako mtandaoni. Pia kuna mambo ya email marketing. Sasa hivi watu wanatumia email, mtu akijua email yako anaweza akakutumia matangazo yake ya biashara au huduma ambazo anatoa mtandaoni, na mwisho wa siku ukisoma ukavutika, basi unaweza ukamfuata na ukaweza kupata. Kikubwa ni uaminifu kwenye masuala ya online. Pia huwa unajua kutumia search engine optimization, kutumia search engine jinsi ya kusearch product au huduma ya vile vitu ambavyo wewe unavifanya na wateja ambao wanahitaji. Pia content creation and branding, hapa utengeneze brand zako wewe mwenyewe na utengeneze maudhui ambayo yako vizuri kwa brand yako, na sio unafanya copy na kupaste. Hapana, huo unatengeneza brand zako mwenyewe, watu wajue kwamba haya ni maudhui ya mtu fulani au hiki ni kazi ya mtu fulani ambaye anaifanya mtandaoni. Pia fahamu hatari na udanganyifu. Hii ya tano, Kwamba kwa maana kwamba kwenye hizi, kwa sababu ni online business, online business inategemea na online business ambayo wewe unaifanya. Kwamba kwa sababu hizi online, kwa mfano kama shughuli za uwekezaji kama pale tuliposema kwenye crypto and DeFi project, zipo baadhi ya project nyingine zinakuwa na hatari na udanganyifu ndani yake. Wanasema wanafanya trading, kumbe hawafanyi trading bali ni matapeli. Umeona eh? Wanasema project ipo wazi, kumbe lakini haiko wazi, kuna vitu vimejificha ficha. Kwa hiyo lazima ufahamu hivyo, usiweke pesa kabla hujaelewa miradi. Kwa hiyo hakikisha unasoma mradi huo, unauelewa vizuri, jinsi unavyofanya kazi, unavyokuingizia mapato. Je, uwazi wake upo? Una uwazi wa kutosha wa kuweza kujua mradi nje ndani? Umeona, ukishajua basi ndo uwekeze. Kagua pia, ukishapata project pia kagua review za watu wengine, white paper kama wanayo, soma white paper yao uielewe, angalia registration info, hiyo project ina muda gani, imekuwa registered katika nchi gani au sehemu gani ya kampuni kabla ya kujiunga. Kama kampuni inatoa taarifa hizo basi uweze kuzipata. Na kuna baadhi ya mifumo mingine hawatoi registration. Kwa mfano DeFi project hizi ni mifumo ya kipesa ambayo inajiendesha yenyewe. Mara nyingi huwezi ukapata taarifa za wamiliki kwa sababu ni mifumo ambayo ni decentralized, ni community project, mtu wowote, ila zile shughuli ambazo zinafanywa na huo mfumo unakuwa una uwezo wa kuzisoma na kuelewa na kuona transparent, uwazi wake uliokuwepo. Sawa? Mwisho, siri ya mafanikio halisi. Halafu pia vile vile kitu kingine katika masuala ya online, kwa sababu hizi ni biashara ambazo watu wanazifanya mtandaoni, na hizi biashara kwa mfano kama za biashara za uwekezaji, ukiachana na zile ambazo watu wanazitengeneza wenyewe kama kufanya freelancing, mtu anatoa huduma yeye mwenyewe, labda yeye ni website creator au ni website design, ni logo creator, website design au graphic design. Umeona, hawa wanatoa huduma, wanauza, mtu unamfanyia kazi, akisharidhika ukamtumia kazi yake, anakulipa pesa. Umeona? Kwa hiyo hawa tofauti na wale ambao wanafanya shughuli za kiuwekezaji, wao wanataka kutengeneza passive income. Kwa hiyo wale ambao wanataka kutengeneza passive income, ili kuminimize risk ya kupoteza au ya kushuka, ya kurudi chini kabisa, lazima ufahamu huo mradi ambao unauwekeza, na pia siku zote ukishauelewa basi wewe wekeza kwa kadri ya kiasi ambacho unaona kwamba hiki mimi kinanitosha. Umeona eh? Hata kikipotea hiki, kwa sababu hakuna biashara ambayo haina riski, hasa kama huku online kuna riski nyingi sana. Mifumo mingine ni ya kiscam, kwa sababu hii mifumo tunakuwa tunawekeza au tunaweka pesa zetu, hatuna guarantee nayo, kwa sababu wanaotengeneza ndio wanaelewa wanajua malengo yao. Umeona, project inaweza ikaenda ikakaa, lakini mwisho wa siku ikaja ikafa. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu, lakini sasa unajuaje kama hii ni project nzuri? Lazima uisome, uielewe, uone jinsi inavyofanya kazi, kama inazalisha faida, faida zake zinatoka wapi, faida zinatengenezwa vipi mpaka wewe mtumiaji wa mwisho unaweza kupata faida yako fresh kabisa. Hapo utaweza kuwekeza ukiwa na uaminifu, lakini cha msingi uwe tayari kutake risk, yani usiogope kupoteza pesa. Kwa hiyo mwisho, siri ya mafanikio halisi iko na sehemu hii hapa. Kwanza, kujifunza kila siku. Shughuli ya biashara mtandaoni au mambo ya online business inabadilika kutokana na teknolojia yake, haiko static, iko dynamic, inabadilika kila siku kutokana na mambo yanavyokwenda. Kwa mfano, zamani tulikuwa tupo katika masaibu, tulikuwa tupo kwenye masuala ya mobile money, hizi Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, lakini sasa hivi tupo kwenye masuala ya cryptocurrency na masuala ya DeFi project. Umeona? Kwa hiyo umeona mapinduzi ya awamu ya nne ya viwanda yanafanyika pia mpaka kwenye masuala ya mtandaoni huku, masuala ya blockchain. Umeona? Watu waisha kuwa wamejitengenezea utaratibu kwamba mtu lazima afanye kazi, amke asubuhi, atoke aende kazini, afanye jioni arudi. Lakini sasa hivi tunakuja kuona kazi zinafanyika kidigitali. Mtu yuko Tanzania lakini anaweza kufanya kazi nje ya nchi kwa kutumia tu social media, hizi website au mfumo fulani, akawa anapewa kazi anafanya, akimaliza na submit, mwisho wa siku analipwa. Kwa watu hapo wanafanya hivyo vitu, umeona. Pia kwa hiyo kujifunza kila siku. Kwa hiyo mtu haya anajifunza biashara hizi za mtandaoni kwa sababu zinabadilika kwa haraka. Pia kujenga mtandao au network.
Hapo manake kama wewe utakuwa unajihusisha na affiliate marketing au network marketing, manake uwe na watu wa kuweza kuwauzia huo huduma au kuwaelezea kuhusiana na hiyo mifumo ambayo wewe unaifanya. Watu wako waaminifu ambao ukiwaelezea watakuelewa na wako tayari kuingia kwa sababu wamekuelewa na wanajua huo mfumo jinsi ulivyo, umewaelezea jinsi unafanya kazi na wakajiridhisha wenyewe. Kwa hiyo network itakuwezesha wewe pia pindi watu watakapokuwa wanajiunga kupitia linki yako. Na hii network marketing au kuwa na network haifanyiki tu, hata kama tunakuja kuona kwenye hizi exchange wala pia wanalipa referral commission. Umeona mtu ukimshirikisha mabroker hawa pia watu wanapojiunga kupitia linki yako ya broker fulani ukawa unalipwa commission. Yaani kwenye mifumo yote, hata kwenye cryptocurrency, kwenye mambo ya DeFi, umeona kwa mfano kama kwenye Bitnest mtu akijiunga kupitia linki yako unapata commission. Kwa hiyo ile timu unayoitengeneza, network yako ndio itakuweza kusaidia wewe kupata mapato ya kuweza kunyanyuka na wao pia wakanyanyuka, endapo pia nao watafanya kama wewe unavyofanya. Pia kuwa mvumilivu kwenye masuala ya biashara, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukawekeza ukapigwa, ukawekeza ukapigwa, au ukapoteza pesa, ukatapeliwa. Usikate tamaa, kaa chini, jifunze. Hakuna mafanikio ya siku moja, kwamba yani wewe huwe ni mtu wa kung'ang'ana. Kama unataka kufanikiwa kupitia online, basi jikite hapo. Ukikosea mara ya kwanza, kaa chini, jifunze, jua wapi ulikosea, kitu gani hukukielewa, jaribu tena. Kama mifumo ulikuwa unaingia ovyo ovyo, sasa hivi jaribu kufanyia kazi, fuatilia, jifunze, ujue huu mfumo unafanyaje kazi, unazalishaje pesa. Je, ni blockchain project au ni cloud hosting project? Je, mmiliki wake ni nani? Je, ameweza kujielezea? Ukiona mfumo ambao humfahamu mmiliki wake, halafu hauko wazi, basi mifumo kama hiyo inakuwa ni ya kiulaghai. Ukiweka pesa yako ni rahisi kupotea. Tofauti na ile mifumo ambayo ni ya DeFi project, ambayo hii mara nyingi inakuwa hasa ya cryptocurrency, inakuwa wengi wanakuwa wamiliki hawajielezei, hawataki kujitambulisha wao ni watu wa nchi gani. Ukiachana na hizi exchange kubwa kubwa tunawafahamu wamiliki yake, lakini mifumo ambayo ni ya DeFi, kwa mfano kama mfumo wa Bitnest waliotengeneza ni kikundi cha wataalamu wa masuala ya blockchain project, hawajajiweka wazi kwamba wanatokea nchi gani, sehemu gani, ofisi zao ziko wapi, lakini ni watu wamesuka mfumo. Hata kadhalika kwenye mfumo wa Cryptex hivyo hivyo, umeona wamehide identity, na hata kwenye masuala na wamefuata asili aliyetengeneza mfumo wa blockchain wa kwanza wa Bitcoin, Bwana Satoshi Nakamoto. Tunaambiwa tu ni kwamba ni mtu, lakini hatujui anatokea nchi gani, anafanya nini, na malengo yake yanafahamika, ni ilikuwa ni kutengeneza blockchain, mfumo ambao utakuwa huo mtu wote ataweza kushiriki kwenye masuala ya cryptocurrency, lakini sasa huwezi kujua yuko wapi, anafanya nini, je bado yupo nchi gani? Na kwa hiyo hivyo vitu, kuna baadhi ya mifumo huwezi ukapata, lakini sio kwamba ikiwa hivyo basi huo mfumo ndo unakuwa scam. Hapana. Kwa mfano ukiangalia mfumo kama wa Bitcoin, Bitcoin mpaka leo ipo na watu imewatajirisha watu wengi sana Bitcoin, lakini watu hawamjui hata aliyetengeneza huu mfumo ni nani. Anajulikana tu kwa jina la Satoshi Nakamoto, lakini hawamjui ni raia wa wapi, yuko sehemu gani, je bado yupo hai, amekufa. Yani ni hivyo, umeona. Kwa hiyo kuna baadhi ya mifumo wale waliotengeneza wamehide identity, lakini unakuja kuona ni mifumo ambayo ina uhalisia na ni mifumo ambayo ni biashara ambayo ya kunufaisha, si ya kuscam. Umeona? Kwa hiyo namna hiyo pia kujenga jina lako mtandaoni, personal brand. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni muhimu sana. Kwa hiyo hili ni somo ambalo nimependa kulitoa kwamba kuhusiana na masuala ya kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa kupitia online business, basi hivi ndio vitu vya muhimu kuweza kujifunza, vitu vya muhimu wewe kuweza kujifunza na kuvielewa na kujua biashara za mtandao ni za aina gani, zipi. Kama ni ya uwekezaji, basi ujue unawekeza namna gani, na pia uwe tayari kutake riski. Hiko ni kitu cha muhimu sana, nasisitiza kwamba ukiwa wewe unaogopa kupoteza pesa, basi usitegemee kwamba utatengeneza pesa. Na hii sio tu online, hata katika offline, kwa sababu mtu wowote ambaye anaogopa kuwekeza pesa yake kwenye kitu fulani au kwenye biashara fulani, maana asitarajie kwamba huyu atakuja kupata pesa, kwa sababu wewe kila biashara unayotaka, unayoletewa au unayotaka kufanya, unaona kwa nikiweka la yangu itapotea.
Basi usitegemee kwamba utapata pesa. Kwa hiyo toa pesa, tunasema toa pesa, toa pesa upate pesa zaidi. Umeona? Matajiri wakubwa wanawekeza pesa kwenye miradi mbalimbali. Wanawekeza pesa zao kwa malengo ya nini? Ile miradi itakapokuwa inafanya kazi na kuzalisha faida, basi itaweza kuwaingizia pesa zaidi. Lakini kwanza walifanyaje? Waliwekeza kwenye miradi, umeona? Na waliwekeza pesa zao kwenye mradi, wakaufanyia shughuli ule mradi, mradi ukazalisha faida, zile faida zinakuwa pesa zaidi. Maana ukiona mtu amepata faida, maana yake mtaji wake umerudi na anakula na faida juu. Kwa hiyo pesa aliyoiwekeza imeweza kumzalishia pesa zaidi. Kwa hiyo wewe usiogope kwenye masuala ya utafutaji. Kupoteza ni moja kati ya njia ya kujifunza. Umeona? Utadondoka leo, kesho utaamka. Na ndio maana usione watu wanasema kwamba usione mafanikio ya mtu ukamwona tu mtu ana maendeleo makubwa, ana magari, ana majumba, ana mahoteli, ana nini, lakini hujui historia ya maisha yake nyuma alikotokea, ametoka, amevuka mabonde, milima, mabwawa, yani vikwazo vingi nyuma, lakini hakuweza kukata tamaa. Ile consistency alikuwa anayo mtu kama huyo, umeona, na pia akawa anajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo hili ndo somo ambalo nimependa kulifikisha kwenu ili muweze kufahamu. Asante sana kwa kunisikiliza na watakia siku njema.